Sana meneja, labda anza kutuambia jinsi ulivyopokea hii taarifa.
Hii taarifa tumeipokea kutoka kwa wananchi kwa asilimia kubwa, wakatupa taarifa tukazipata, na sisi wataalamu wetu wakaja. Maji yalikuwa ni mengi, kwa hiyo ilikuwa hakuna kitu cha haraka cha kuweza kufanya kwa wakati ule mpaka tuyasubiri maji yapungue. Tumeyasubiri maji yapungue na tumeona uharibifu ambao umejitokeza, sehemu ya barabara imekatika na tunatakiwa tuirudishie. Hii barabara ni kubwa na inatakiwa tuwe na juhudi ya kuweza kurudishia mawasiliano. Tuko hapa, mitambo tumeileta, tumeanza kutengeneza japo watu wapite kwa miguu na pikipiki na magari madogo, lakini tunaendelea kufanya mobilization kwa maana ya kuleta material ambayo magari yapatayo 8 makubwa kabisa yameenda kuchukua material. Najua kabisa sasa hivi ni kipindi cha mvua na kila sehemu imelowana, kwa hiyo imekwenda kama kwa muda mrefu kidogo, lakini tunataraji manake ndani ya usiku tunataka tutatue tatizo hili japo upande mmoja uweze kupitika.
Sawa, wito kwa wananchi labda. Hii barabara ni kubwa na wanaitegemea.
Wito kwa wananchi, tunajua maji yana njia zake. Mimi wito kwa wananchi ni ujenzi wa sehemu za mikondo ya maji. Hii sehemu inakuwa maji ya siku yakibadilika na yakaja mvua kubwa, kwa kweli inakuwa ni athari kubwa. Lakini athari tuliyoipata hapa ni kuharibika kwa miundombinu.
Labda watarajie kwa muda gani kila kitu kitakaa sawa.
Tunadhani tukienda vema mpaka kesho asubuhi tutakuwa tumetengeneza njia moja ya kuweza kupitika. Asante sana.
Sawa.
Tuko hapa kwenye barabara hii ambayo inatoka Kibada kuelekea Mwasonga mpaka Kimbiji. Ni barabara ambayo ina umuhimu mkubwa sana kwenye uchumi wa taifa letu. Kilichotokea hapa ni barabara kusombwa kidogo na maji, lakini kama nilivyosema awali, barabara hata zingevunjika zinatengenezeka, ila mwanadamu akisombwa na maji hatengenezeki. Kwa barabara hata zingevunjika kwa namna gani, lazima tukeshe. Sasa hivi tunaelekea saa 6. Nimesha mwelekeza meneja wa TANROADS wa mkoa wa Dar es Salaam, Engineer Mkumbo, kwamba mpaka saa 12 alfajiri ama asubuhi kwenda mpaka kabla ya saa 2 barabara hii upande mmoja ianze kupitika. Na mimi nimetoka hapa na nimetoka tena maeneo mengine. Nimetoka upande wa Kizuizini, Kizuiani wanaita, njia ile ya kutoka pale Kitunda kuelekea upande mwingine, barabara nako imeharibika. Kwa niendelee kuwaasa wa Tanzania na hasa wanaopita barabara hii kwamba tujenge imani, barabara hii itatengenezeka na magari yote yatapita. Nafahamu hapo mbele pana upande wa viwanda Kisarawe tu, na magari mengi ambayo yamepaki kule yamebeba malighafi, yamebeba mizigo. Kwa hiyo jambo la msingi sana ambalo nataka kulisisitiza, barabara hii mnayoiona tayari amekushapatikana mkandarasi wa kujenga si chini ya kilomita 41 kwa lami, na mkandarasi huyo sasa hivi yupo kwenye hatua ya kumobilize resources, kwa maana vifaa vitakavyotumika katika masuala mazima ya ujenzi wa barabara hii. Kwa lugha nyepesi, muda wowote kutoka sasa ataleta vifaa vyake kwa ajili ya kuanza kutengeneza. Lakini kwa sasa hatuwezi kusubiri mkandarasi akimobilize resources wakati barabara imekushalika muda huu. Kwa lazima tuhakikishe mpaka asubuhi hakuna kulala. Na mimi mkuu wa mkoa nataka niwaeleze wana Kibada, wana Kimbiji, wana Kisarawe tu, wana Mwasonga na watu wote ambao wanakaa eneo hili, barabara hii lazima ianze kupitika. Maji hata kama yana ujeuri kwa namna gani, lakini tutayadhibiti. Lakini kikubwa sasa nitoe rai kwamba Watanzania na hasa wa Dar es Salaam tuache ile tabia ya mazoea ya hasa tunapoambiwa jambo la msingi tunaanza kuleta siasa. Maji haya yanaua. Kama mmeona hapa yamesomba barabara, sidhani kama atashindwa kumsomba mwanadamu wa kawaida. Kwa nikisema tuhame kwenye mabonde, tuhame kweli. Wapo watu watakao niuliza kwamba je, tukihama tutalala wapi? Lakini Kiswahili chepesi tu. Kama unataka kubaki kwenye maji, maana yake ni kwamba utalala kwenye maji. Na ukilala kwenye maji lazima utafariki tu. Kwa hiyo niendelee kuwaasa kwamba tunampenda mwanadamu kuliko kitu chochote kile. Barabara wacha ziharibike, tutazirudishia upya, lakini hatutaruhusu mwanadamu apate madhara.
Sawa, huu ni mkoa wako na kipindi hiki cha mvua una lipi la kuzungumza hasa kitaalamu zaidi? Ni maelekezo gani ya kitaalamu umeyaelekeza, kwa sababu athari hizi pia zinaweza zikatokea maeneo mengine kwa sababu hiki ni kipindi cha mvua.
Kwanza tumekishaambiwa na wataalamu kwamba mwaka huu tuna mvua nyingi. Lakini jambo la pili tumeambiwa na wataalamu kwamba hali hii ya mvua itadumu kwa chini ya miaka 3. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama kuna mtu yeyote anayaletea siasa maji, tujue kabisa kwamba maji yatamwathiri, maji yatamwaibisha. Kwa hiyo niendelee kuwaasa Watanzania na hasa wa Dar es Salaam wote. Mimi ni msema kweli, na inawezekana pengine leo ikawa ni mchungu, lakini inawezekana Kiswahili changu kikasaidia kuokoa maisha ya watu kuliko ningenyamaza kimya. Nimeona baadhi ya vijana, kwa mfano bodaboda, kuna maeneo fulani alikuwa anajaribisha kupita lakini amesombwa na maji. Sasa naombeni sana, na kwa sababu bodaboda mko hapa, msijiamini kwenye maji. Maji yamekata barabara, hata shindwa kukata bodaboda. Maji yamekata barabara, hata shindwa kukata gari. Kwa hiyo tukishasema wataalamu kwamba usipite, hebu usipite. Kama una haraka basi tuthibitishie kwamba una haraka kwenda mbinguni na sio haraka kuvuka barabara. Na kama una haraka kwenda mbinguni basi tutakusamehe ili angalau uharakishe kufika huko na watakupokea malaika watakatifu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda unaweza ukazungumzia kidogo kuhusiana na jana tulikuwa maeneo ya Kivule, ile barabara Kivule Kitunda, na yenyewe pia tulipata usumbufu karibia masaa 6 tupo pale tulikwama. Labda unaweza kuzungumzia kwa ufupi ile changamoto ya watu wa Kivule.
Kuna barabara hii ambayo nimesema inatoka Kitunda, inatoka Banana, inakwenda Kitunda, inakwenda Kivule Mwanagati. Barabara ile itatengenezwa kwa kiwango cha lami kwa kilomita 12 na inatengenezwa kwa mpango maalumu wa DMDP. Na kwa mantikio leo hii ninavyokuambia, moja ya eneo lenye athari kubwa linaitwa Kizuiani, ambapo watu wanapaki magari hapo na kutembea kwa mguu. Tumekwisha kubaliana kesho haraka sana tunaanza kujaza mawe kwenye eneo hilo tu lile la Kizuiani, ili angalau kuruhusu Watanzania kuweza kupita. Lakini tumekushasema kwamba muda sio mrefu barabara ile kwa kilomita 12 itatengenezwa kwa kiwango cha lami. Itakwenda mpaka upande mwingine kuanzia pale Banana kama nilivyokwisha zungumza, na ni adha kubwa sana kwenda mpaka upande wa Mwanagati. Lakini very soon barabara ile itatengenezwa kwa kiwango cha lami kwa mpango wa DMDP, fedha zilizotafutwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ufadhili wa World Bank.
Samahani mheshimiwa, hii barabara ni kubwa sana na hajafika nyumbani na wanatakiwa waamke saa 12 waende shuleni. Ni lini ambayo hii barabara hii ya Kisarawe tu kwenda Dazuu itakuwa ni sahihi kwa wananchi wa Dazuu na Kisarawe tu kuishi maisha salama?
Tumpigie makofi mwananchi mwenzetu. Ameuliza vizuri sana. Ameuliza ni lini barabara hii sasa angalau inaweza kawa imekusha kuwa solved. Nimekusha waambieni kwamba tayari mkandarasi amekusha patikana wa kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami, na hivi ninavyozungumza muda wowote kutoka sasa vifaa vitakuwa site kwa ajili ya kuanza kujenga. Ni barabara inayojengwa kwa zaidi ya bilioni 90. Maana yake ni barabara kubwa, na tunajua umuhimu wa viwanda vilivyoko huku. Kwa hiyo viwanda ni uchumi, na kwa mantiki hiyo ni kwamba kwa mtu mwenye akili nyingi sana akiangalia adha hii anaweza akakaa na kusema serikali imesababisha hali hii, lakini mvua haijasababishwa na serikali,
Sasa naweza kushukuru serikali, lakini muangalie kwa upande wa pili, hii barabara ni sehemu ambayo inaingilia serikali hela nyingi sana. Viwanda vingi sana viko Dazuu
na viwanda vimeletwa na serikali, si ndio maanake?
ni serikali, lakini ndio tunaomba tutendeeni haki kama wananchi ambao tunaishi Kisarawe tu na maeneo ambayo yote yanazunguka katika kuvuka daraja hili hapa.
Viwanda vimeletwa na serikali, lakini umeelewa kwamba hali hii imetokana na mvua, si ndio?
Ndio wakati
Na kwa mantikio ni kwamba hata kama tungetengeneza kwa kiwango cha lami, mvua inaweza pia ikasomba. Leo umeona Dubai, nafikiri mmeangalia, ambao mnaangalia mitandao, Dubai kwa wenzetu kuliko endelea, airport ilijaa maji, barabara zikasombwa na maji. Dubai kwenye maendeleo makubwa. Kwa hiyo Tanzania mafuriko wala sio kitu cha ajabu, lakini tunachokisema lazima tuokoe maisha ya Watanzania kuliko siasa.
sasa tusaidieni ili wananchi wa Kisarawe tu, mkuu wa mkoa, naomba unisamehe.
Ndio maana niko hapa mimi mkuu wa mkoa. Umeelewa? Mimi subiri kwanza, mimi mkuu wa mkoa niko hapa, sijaja hapa kucheka. Nimeacha kitanda nimekuja hapa. Kwa hiyo ukisema niwasaidie, maana yake ni kwamba lazima ujue mimi na wewe tuko hapa site. Maana yake hakuna ambacho ukijui kwamba mimi niko hapa.
Sasa Mungu atubariki tuwe sahihi.
Ningekuwa nimelala pale napiga bia yangu nimetulia, lakini niko site.
Mungu atubariki tuwe sahihi.
Very good.
Asante baba.
Asante.
Asante
Sawa, labda
Haya.
baba.
kwa
Jamani tumemwelewa mwenzetu, au sio jamani?
Hata nyinyi wenzangu mko saizi mna haso, mko na bodaboda, mngekuwa mmekusha lala, lakini mko site.
Sawa, nilikuwa nasema kwa faida ya wananchi waliokuwepo hapa, ziara hii ni ya kushtukiza, labda kwa faida yao, kipi hasa kilikuwia wewe kufika hapa wakati siku ya leo Dar es Salaam maeneo mengi yaliathiriwa na mvua?
Ndio. Kama mmefuatilia kwenye mitandao, hii sio sehemu yangu ya kwanza. Na kama mnafuatilia vizuri kwenye mitandao, wakati wowote madaraja na mabarabara yakipata adha, mimi wanalala site. Nafikiri mainjinia wa TANROADS wanakumbuka mabarabara mengi hapa Dar es Salaam yakipata adha tunalala site. Na nikisema tunalala site, tunalala site kweli. Hata hapa mimi leo kuondoka mpaka nikute magari ya mawe yameanza kushusha hapa.
Asante.
Na lazima niondoke hapa nikiwa tayari nimekushaona kuna mwelekeo wa magari kuanza kupita kwa upande mmoja.
Na mimi nitakuwa pamoja na mimi fundi nitakuwa pamoja na wewe. Mimi fundi nitakuwa pamoja na wewe.
Asante sana.
Mimi fundi nitakuwa pamoja, nitakesha hapa kwa ajili yako.
Asante sana. Asante kabisa.
Sawa, shukrani.
Huyu mwenzetu atakesha na mimi hapa. Kwa hiyo tumpigie pia makofi mengi sana.
Asante sana.
Ila usipite mahali ukikuta kuna maji yamejaa.
Siondoki mpaka tuhakikishe magari yanaenda na mimi naenda pamoja.
Maji ni rafiki wa kinywaji. Maji ni rafiki wa kinywaji.
Usijali bosi wangu.
Ukiingia pale kwenye maji unaweza kufikiri uko kwenye dimbu, uko kwenye bafu, kumbe ndo unaondoka hivi.
Usijali bosi wangu, tuko pamoja.
Ah, very good. Asante sana. Kuna mwingine jamani, vijana ana swali lolote? Mniulize tu. Nyinyi mniulize tu kama kuna mtu yoyote. Lakini mkiona adha hii msikae kuilaumu serikali kwamba serikali imesababisha. Hapana. Hii mvua hata sisi imetia hasara vile vile, lakini ni bora tukatiwa hasara kwenye barabara kuliko mwenzetu mmoja akafariki kwa sababu ya uzembe wetu. Barabara inatengenezeka, lakini maisha ya mwanadamu hayatengenezeki. Mmenielewa ndugu zanguni? Wala msije mkajaribu hata siku moja. Mkikuta barabara zimemisbehave, msivuke. Wala msikae kwenye vijiwe kuanza kuilaumu serikali. Hapa maji tumeyatengenezea daraja. Daraja hili hapa wala halijakatika. Uongo kweli jamani? Lakini ukienda hapo yamekwenda ametafuta njia yake nyingine. Mtu mwingine anaweza akasema, ah, kwa nini serikali isijenge hapa vizuri? No. Hata sasa hivi tukiwa tumekaa hapa linaweza kutokea tetemeko likafumua barabara nzima hii. Lakini hatuwezi kunyamaza, lazima barabara itengenezwe. Huyu ni meneja wa TANROADS wa mkoa wa Dar es Salaam, yuko hapa. Yuko na viongozi wenzake wengine wa TANROADS. Wameacha vitanda kuja hapa. Sio tu kwa ajili ya kuja kusaidia wewe, hata sisi pia kujisaidia, kwa sababu na mimi nikionyesha uzembe rais atanifukuza, si ndio jamani? Magari haya mpaka kesho mchana kibaki hajapita, rais atanitimua kazi. Mheshimiwa Bashungwa naye atamfukuza kazi injinia wa mkoa. Kwa hatuwezi kubali kufukuzwa kazi, lazima tulale site, barabara zipitike.